Bwana Yesu asifiwe, ndugu na dada. Tena ni wakati mwingine tena ambao niko nawaletea neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa wa Kristo, na ninyi ambao sio wa Kristo ambaye mnapenda kusikiliza na kufuatilia neno la Mungu. Ni siku nyingine tena ambao niko mbele yenu kwa ajili ya kuwaletea neno la Mungu tena kama kawaida yangu. Na siku ya leo ninakwenda kwenye mahubiri yale magumu. Kuna mahubiri naita mahubiri magumu. Watu wengi wanashindwa kuyaelewa hayo mahubiri. Lakini siku ya leo nimeona niweze kuwaleteeni hayo mahubiri magumu ili tuweze kuelewa. Watu wengi wanasoma kitabu hiki cha Biblia na wanashindwa kukielewa kwa sababu kuna mambo fulani magumu kimeandikwa kwa mafumbo sana. Na jambo la naowaletea siku ya leo ni jambo moja limeandikwa kwa mafumbo, lakini hilo fumbo la leo siku ya leo linakwenda kufumbuka. Na kwa nini nakwenda kuleta haya mahubiri? Kwa sababu kuna mfululizo wa mahubiri bado niko nao na uendeleza. Nisipokuletea haya na usiponifuatilia katika haya nayohubiri siku ya leo, huo mfululizo wa mahubiri hautauelewa kamwe. Lakini ukinielewa haya utaendelea kunielewa vizuri huko mbele ya safari. Niko na mengi sana moyoni, nataka niwaleteni kama kawaida, na naomba mtege sikio sasa mnifuatilie. Na naomba mnifuatilie tu vile ninavyotembea katika maandiko. Kama utaona sehemu fulani wewe unaona tofauti, napenda ushirika, mimi napenda ushirika na ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nilikuwa nataka niongee kuhusu swala la mume na mke. Vile ambavyo mwanaume na mwanamke tunaoana, nitaka nielezee hapo. Tunaona Biblia yetu inasema mume na mke ni mfano wa Kristo na kanisa. Kwa hiyo Biblia inapozungumza mwanamke, inapozungumza mwanamume, inanena kwamba hawa mwanamke na mwanamume kama mimi na mke wangu ni mfano tu wa Yesu na kanisa. Kristo ni mume, kanisa ni mke. Natamani nianzie hapo. Tusome kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5 na mstari ule wa 22 na kuendelea mpaka 31. Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 22 mpaka mstari ule wa 31. Na kwenda kusoma, naomba utege sikio kwa sababu tunafungua hapo. Nimesema ni mahubiri magumu, lakini naomba Mungu akusaidie uweze kunielewa ninachomaanisha na vile Biblia inamaanisha kitu gani. Tasoma kwa jina la Bwana. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 taenda mpaka mstari ule wa 32. Tasoma kwa jina la Bwana. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Mstari wa 25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mke hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Mstari wa 32. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa. Bwana Yesu abariki sana. Nimepapenda hapa kwenye 32 anaposema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona Biblia kwanza inaanza kusema kwamba enyi wanawake watiini waume zenu kama vile kanisa limtiivyo, kama vile kanisa limtiivyo Kristo. Kwa hiyo tunaona wanawake wamefananishwa na kanisa. Alafu tunaona Kristo Yesu amefananishwa na mwanamume. Kwa hiyo mume na mke ni mfano wa Kristo na kanisa.
Bwana Yesu abariki sana. Kwa nini naleta mahubiri haya? Nimesema naenda kwenye mahubiri magumu. Naleta mahubiri haya nikiwa na maana kwamba watu wengi wanaosoma Biblia wanashindwa kuielewa Biblia. Maneno kama haya. Kuna sehemu Biblia inaweza kawa imesema kuhusu mwanamke, ikawa inanena habari ya kanisa, wewe ukadhani mwanamke wa kawaida. Kuna sehemu itakuwa imesema mwanamume, wewe ukadhani ananena mwanamume wa kawaida, kumbe inamaanisha Kristo. Kwa hiyo mume na mke ni mfano wa Kristo na kanisa. Na nataka niongezee kitu hapo kwamba kama vile kanisa limtiivyo Kristo, ndivyo vile wanawake inabidi wawatii waume zao. Nitaka niongeze kwa wale wa Kristo ambao wanafundishwa kwamba mwanaume na mwanamke ni sawa. Hapa maandiko yametofautisha kati ya mwanaume na mwanamke. Haleluya! Na huyu mwanaume anayesemwa hapa ni mwanaume Mkristo. Tutakwenda kuona huyu mwanaume Mkristo yukoje. Sio kila mwanamume tu. Maana kuna wanaume wengine walevi, wengine majambazi, haya sio hao. Hii hapa tunaposoma hapa Galatia, Bwana Yesu abariki sana. Tunaposoma kitabu cha Efeso sura ya 5, wanaandikiwa Waefeso ambao ni Wakristo na Wakristo wa makanisa yote duniani kote ndio wanaandikiwa haya. Kwa hiyo hao Waefeso walikuwa ni Wakristo na haya maandiko yanahusu Wakristo. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ninyi wanawake watiini waume zenu, maandiko yanasema hivyo. Haleluya. Hayasemi ninyi wanaume wa Kristo watiini wake zenu, yanasema ninyi wanaume watiini wake. Bwana Yesu abariki. Ninyi wanawake watiini waume zenu. Na mstari ule wa 25 inasema enyi waume wapendeni wake zenu. Kwa hiyo kuna majukumu ambayo Wakristo wamepewa kwamba Wakristo wanaume wameambiwa wawapende wake zao, na Wakristo wanawake wameambiwa wawatii waume zao. Hayo ni maagizo mawili tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni maagizo mawili tofauti. Sasa hapo Biblia inatuwekea utofauti kati ya Mkristo mwanamume na Mkristo mwanamke. Mafundisho yametoka mengi sana ya uongo. Yanasema mwanaume na mwanamke ni sawa. Haleluya. Lakini Biblia inatutofautishia. Biblia inaonyesha mwanaume na mwanamke sio sawa. Tumeumbwa tofauti. Haleluya. Mwanaume Mkristo na mwanaume na mwanamke Mkristo tumeumbwa tofauti na Mungu. Kwa hiyo hatujafanana. Kwa nini hatujafanana? Nilipenda niongezee andiko lingine kwenye kitabu cha Petro. Waraka wa Petro hapo tutasoma waraka wa Petro. Ngoja niifungue kwanza waraka wa Petro tuone anasemaje. Waraka wa Petro sura ile ya, tusome hapo Petro tuone Petro anasemaje. Tuangalie Petro anasemaje. Nafungua kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 7. Sisi Wakristo tunaamini Biblia kwamba ndio kitabu cha Mungu, hichi kitabu chenye vitabu 66. Hasa naenda kuonyesha kwamba vile tumeumbwa tofauti. Mungu aliumba mwanaume tofauti na mwanamke. Bwana Yesu abariki sana. Mwanamke ni ubavu wa mwanaume, alitoka kwa mwanaume. Pale Adamu alipopewa usingizi mzito kwenye Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 21, 22 na kuendelea, tunaona akatoa ubavu wa Adamu akamfanya mwanamke. Lakini kabla mwanamke hajatoka aliumbwa mwanaume kwanza. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tumeumbwa tofauti, hatufanani. Sasa kwenye mstari huu wa 7 sura ya 3 kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 anasema hivi, utofauti kati ya mwanamke na mwanaume. Anasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Tarudia tena mstari wa 7 sura ya 3 waraka wa kwanza wa Petro. Anasema hivi, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hiyo hapa kanasema neno la Mungu linasema ninyi wanaume ishini kwa akili na wake zenu kama chombo kisicho na nguvu. Haleluya. Hawa wanaandikiwa wanawake wa Kristo na wanaume wa Kristo waliojazwa Roho Mtakatifu.
Kwa maana wengine wanasema kwamba wanawake wakijazwa Roho Mtakatifu wanakuwa sawa na mwanaume. Sio kweli, ni fundisho la uongo. Bwana Yesu abariki sana. Na wengine wanasema kwamba mume na mke ni mwanaume na mwanamke wakijazwa Roho Mtakatifu hakuna utofauti, wote sawa. Hiyo ni uongo. Wanamaanisha kiroho. Wanasema kiroho bwana, kiroho mwanaume yuko sawa na mwanamke. Hiyo sio kweli. Bwana Yesu abariki sana. Tunaona kiroho mume na mke, kiroho kanisa ni mwanamke, Kristo ni mwanaume. Hiyo kiroho. Haleluya. Kwa hiyo kiroho kuna mwanaume, kiroho kuna mwanamke. Na mwanamume kiroho ni Kristo na mwanamke kiroho ni kanisa. Kwa hiyo fundisho la kusema kiroho hakuna mwanaume au mwanamke si fundisho la kweli, ni fundisho la uongo. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke tumeumbwa tofauti. Na maandiko yanasema hapo tuliposoma sura ya 3 kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 inasema mwanamke ni chombo kisicho na nguvu. Hata maisha ya kawaida ukiangalia kati ya mwanaume na mwanamke, wanaume wameumbwa na maumbo makubwa, wana nguvu kuliko wanawake. Hata wakipata Roho Mtakatifu bado wanaume wana nguvu kuliko wanawake. Hayo ni maumbile ambayo Mungu ametuumba. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vile Mungu ametuumba, anasema kwamba mwanaume na mwanamke wameumbwa tofauti, na mwanaume na mwanamke ni mfano wa Kristo na kanisa. Kwa hiyo Mungu amezungumza habari ya Kristo na kanisa. Haleluya. Mungu amezungumza habari ya Kristo na kanisa. Kwa hiyo Kristo na kanisa ndio ilikuwa inasemwa hapo, kwa sababu mume na mke wa kawaida ni mfano tu wa Kristo na kanisa. Kwa sababu ndoa tunayofunga hapa duniani ni ndoa ya muda. Haleluya. Ndoa tunayofunga hapa duniani ni ndoa ya muda, lakini ile ndoa ya Yesu Kristo ni ndoa ya milele. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo nimefungua hayo kuonyesha kwamba vile mwanaume alivyo na vile mwanamke alivyo ni wako tofauti, lakini mume na mke ni mfano wa Kristo na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naendelea kwenye kipengele kingine, na huyu mwanamke anayezungumzwa mahali hapa ni kanisa lisilochanganya na mafundisho ya uongo. Yaani kuna kanisa ambalo Yesu analipenda, na hilo kanisa linaitwa bibi harusi wa mwanakondoo. Hilo kanisa linaitwa bibi harusi wa Kristo. Hasa hilo kanisa ni kanisa ambalo linaamini neno la Mungu pasipo kuchanganya na uongo. Haleluya. Nitakwenda kusoma kidogo hapo kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili na sura ile ya 11 kuangalia hilo kanisa ambalo hilo kanisa tunaona ya kwamba Paulo anakuwa ni mshenga, anamtafutia Kristo, anamtafutia Yesu bibi harusi, anamtafutia Yesu mwanamke. Wakorintho wa pili sura ile ya 11. Tasoma kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa pili sura ile ya 11. Tasoma kwa jina la Bwana. Naanzia mstari ule wa pili. Maandiko yanasema hivi, mstari wa pili wa Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa pili anasema hivi: maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akamharibu fikira zenu. Asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu mstari wa pili Paulo anasema maana naliwaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapa Paulo anaonyesha kwamba yeye ni mshenga wa Yesu Kristo, anakuja kumposea Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Bikira safi, ambaye bikira safi ni kanisa, na Paulo ni mshenga. Bwana Yesu abariki sana. Mume na mke ni mfano wa Kristo na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, usishangae maandiko ukisoma yanaonyesha Yesu ni mume na kanisa ni mke. Hiyo ndio maana yenyewe. Mume na mke ni mfano wa Kristo na kanisa. Mume na mke ni mfano wa Kristo na kanisa. Haleluya. Kwa sababu Paulo anasema kwamba siri hiyo ya mume na mke ni kubwa, lakini yeye ananena habari ya Kristo na kanisa. Haleluya.
Na mimi niko mahali hapa ninanena habari ya Kristo na kanisa. Lile kanisa linaloamini neno la Mungu pasipo kuchanganya na uongo, hilo ndio bibi harusi wa Yesu Kristo, hilo ndio mke wa Yesu Kristo, na hilo kanisa ndio linakwenda kuolewa na Yesu. Haleluya, haleluya. Ngoja niongeze andiko lingine hapo la kitabu kile cha Yeremia. Tutasoma Yeremia hapo sura ya 31. Yeremia sura ya 31, tuone Mungu anasemaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda sana kuzungumza habari za Bwana Yesu Kristo. Yeremia sura ile ya 31 na mstari ule wa 31 na kuendelea. Yeremia sura ile ya 31, nitasoma kwa jina la Bwana. Yeremia 31, nianzie mstari ule wa Bwana Yesu asifiwe sana. Nianzie mstari ule wa 32. Tasoma kwa jina la Bwana. Si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa mume wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo nilikuwa napatafuta hapa kwenye mstari wa 33 anaposema hivi, bali agano hilo ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Mstari wa 34, wala hawatafundishana kila mtu jirani yake na kila mtu. Bwana Yesu abariki sana. Hebu naona nimeruka mstari mmoja hapa anaposema ingawa nalikuwa mume kwao. Bwana Yesu abariki sana. Nilikuwa natafuta kwamba ingawa nalikuwa mume kwao. Ngoja nirudie tena. Si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Kwenye mstari wa 32 hilo. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo mstari wa 32 Mungu anasema alikuwa mume wa taifa la Israeli. Wale Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi ya Kanaani, Mungu alikuwa ni mume wao. Kwa hiyo lilikuwa ni kanisa la Waisraeli. Musa pamoja na wana wa Israeli walikuwa ni kanisa, na kama mume na mke ni mfano wa Kristo na kanisa, na kwa sisi wa Kristo tunajua Bwana Yesu Kristo ndio Mungu muumba wa mbingu na nchi. Haleluya! Kwa hiyo huyu mume, Mungu amekuwa mume wa wana wa Israeli. Na sasa hivi ninavyosema, Mungu ndio mume wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ndio mume wa kanisa. Usishangae mambo hayo, upate kujua kwamba mume na mke ni mfano wa Kristo na kanisa. Upate kujua mambo hayo kwamba mume na mke ni mfano wa Kristo na kanisa. Haleluya! Kwa hiyo usishangae mahubiri ya jinsi hiyo. Sasa huo ni mfano nilikuwa nataka nielezee ili upate kujua ndugu yangu Mkristo kwamba maandiko yanaposema mwanaume kiroho yanamaanisha ni Kristo, yanaposema maandiko mwanamke kiroho yanamaanisha ni kanisa. Na yule mwanamke au lile kanisa linalochanganya uongo na ukweli, lile kanisa linaloamini neno la Mungu linachanganya na uongo, linafananishwa na mwanamke kahaba ambaye anatembea na wanaume wengine na mume wake vile vile. Kwa hiyo wanawake wa kahaba hawatakiwi kwa Wakristo, na mimi niko mahali hapa kwa ajili ya kushughulikia wanawake makahaba. Hawa wanawake makahaba, makanisa yanayochanganya neno la Mungu na uongo. Haya makanisa yanayochanganya neno la Mungu na uongo, haya makanisa ni wanawake makahaba. Wamemwacha bwana wao, wamemwacha mume wao neno, na wamefuata mafundisho ya kishetani. Haleluya! Lazima niseme ukweli upate kupona ndugu yangu. Toka kwenye kanisa linalochanganya uongo na ukweli. Hilo kanisa sio, na hilo kanisa ndio linafananishwa kwamba linakula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Nachanganya neno la Mungu na uongo, nachanganya mema na mabaya. Niko mahali hapa kwa ajili ya kuletea ukweli. Haleluya.
Baada ya hayo na kwenda kwenye mfano mwingine tena ambao maandiko yamefananisha. Kwa maana mume na mke ni mfano wa Kristo na kanisa. Naenda kutoa mfano mwingine tena. Haleluya. Mfano mwingine ambao umesemwa unatoka kwenye kitabu kile cha Mwanzo, mfano wa mume na kanisa, mfano wa mume na kanisa, mwanaume na mwanamke, mfano wa mwanaume na kanisa kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 37 na mstari ule wa 9. Tasoma Mwanzo 37 mstari wa 9 mpaka wa 11. Tasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Anasema hivi: akaota ndoto tena nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniangukia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Bwana Yesu abariki sana. Hapa kwenye 37 mstari wa 9 mpaka ule wa 11 tunaona mtoto Yusufu. Hapa inazungumza habari ya Yusufu yule mwana wa Yakobo. Haleluya. Yusufu mwana wa Yakobo aliota ndoto siku moja wakati yuko mdogo. Wasomi wa Biblia mnajua hizi habari. Aliota ndoto. Haleluya. Yusufu aliota ndoto, jua, mwezi na nyota vimemsujudia. Haleluya. Aliota ndoto, jua, mwezi na nyota vimemsujudia. Hasa kwa kuwa mtoto mdogo haelewi maana ya ndoto, akapita anasimulia ndugu zake, akasimulia kaka zake. Akipita anasema, kaka, nimeota ndoto. Nimeota ndoto usiku mimi. Ndoto hii ni ajabu sana. Nimeota jua, mwezi na nyota vimenizunguka vikanisujudia. Yusufu anasimulia hiyo ndoto, anasimulia. Mwisho akamsimulia na baba yake mzee Yakobo. Alivyofika kwa mzee Yakobo, akamwambia Yakobo, baba, nimeota ndoto leo. Nimeota jua, mwezi na nyota vimenisujudia. Mzee Yakobo alivyosikia ile ndoto, mzee Yakobo alivyosikia ile ndoto, kwa maana Yakobo alikuwa ni nabii, Yakobo alikuwa ni mfasiri wa ndoto, akafasiri maana ile ndoto, akamwambia Yusufu, akamkemea, akamwambia Yusufu, nyamaza. Ina maana mimi na baba yako, mimi na mama yako na ndugu zako, kaka zako, tutakuja kukusujudia wewe. Haleluya. Kwa hiyo mzee Yakobo akawa amefasiri ndoto ya Yusufu. Mzee Yakobo akawa amefasiri ndoto ya Yusufu kwamba jua maana yake ni baba, mwezi maana yake ni mama, na nyota maana yake ni watoto. Haleluya. Kwa nini nakueleza hivyo? Wewe unaweza ukasoma kwenye Biblia ukaona Biblia inasema nyota ikiwa inamaanisha wana wa Mungu au watoto wa Mungu, wewe ukajua nyota za kawaida. Wewe unaweza ukasoma Biblia ukaona imesema mwezi, ukajua mwezi wa kawaida, kumbe inamaanisha mwanamke au kanisa. Haleluya. Wewe unaweza ukasoma Biblia ikawa imesema jua, haleluya, wewe ukawa unajua jua la kawaida, kumbe inamaanisha kwamba jua ni Mungu, jua ni Kristo. Haleluya. Na Kristo ndio jua lenyewe, kwa maana jua la kawaida ni mfano wa Kristo. Haleluya. Mwezi wa kawaida ni mfano wa kanisa. Haleluya. Mwanamke wa kawaida ni mfano wa kanisa. Mwanamume wa kawaida ni mfano wa Kristo. Hiyo ndio neno nalokuletea siku ya leo. Kwa hiyo ukiona mahali panasema nyota, ufuatilie vizuri sana hapa na maana gani. Na mimi kama nahubiri takuwa nazungumza nyota, unisikilize kwa makini, pengine itakuwa namaanisha watoto wa Mungu. Wewe ukabaki unaelewa watu wa kawaida, utakuwa umechelewa na nitakuwa nimekuacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Najisikia vizuri sana kueleza habari za Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mume na mke ni mfano wa Kristo na kanisa. Jua, mwezi na nyota ni mfano wa baba, mama na watoto. Haleluya. Hiyo ndio Biblia yangu inasema hivyo. Tega sikio usikize habari nzuri za Yusufu na ndugu zake, habari nzuri za mume na mke. Yote ni mifano ya Kristo na kanisa. Yote ni mifano ya Kristo na kanisa. Haleluya. Kwa hiyo ukisoma habari za baba, ukisoma habari za wana, wewe ujue hapo anazungumzwa Kristo na kanisa. Ukielewa Kristo na kanisa, unakuwa umefika kwa maana halisi ile ambayo Biblia inanena. Kwa hiyo jambo lolote, mwanamume yoyote, Mwanamke yeyote, watoto wote wanaozungumza kwenye Biblia, ukishasoma mambo hayo, pata ufunuo kwamba uende mpaka ukafike hao watoto ukaone ni wana wa Mungu. Ndio utakuwa umeelewa Biblia. Mwanamke yote anayezungumza kwenye Biblia, tembea tembea katika maandiko mpaka ukapata huyo mwanamke ni kanisa. Hapo utakuwa umefika kwenye kikomo. Kama anazungumza baba fulani, tembea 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 ukampate Mungu au Bwana Yesu Kristo, unakuwa umeelewa baba. Usishie kwa baba wa kawaida tu, nenda mpaka baba wa kiroho, kwa sababu vya kimwili ni mfano wa vya kiroho. Vitu vyote vya mwilini ni mfano wa vitu vya rohoni. Haleluya! Kwenye hiyo inatoka kwenye Waebrania sura ile ya 11 kuanzia mstari ule wa 3. Vitu vyote vinavyoonekana vimefanywa kwa vitu visivyoonekana. Yaani vinavyoonekana ni vya mifano, vinavyoonekana ni vya uongo, vile vya kiroho ndio vitu halisi. Kwa hiyo mwanamke wa kiroho ndio mwanamke halisi, mwanamume wa kiroho ndio mwanamume halisi, mwanamume wa kimwili ni mfano tu. Haleluya! Tega sikio, sikie injili inayokuletea. Tega sikio usikie injili inayokuletea uweze kupata uzima wa milele. Sasa nakwenda kumaliza. Namalizaje basi? Kumwangalia mume, kumwangalia huyo mwanakondoo. Naenda kuangalia kwenye kitabu kile cha Ufunuo. Tukaone kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari ule wa 7 pamoja na wa 7 hadi wa 9. Ufunuo sura ile ya 19. Tasoma hapo kwa ajili ya kumalizia yale yote ambayo nimekuwa nikikuletea. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 7, tunaenda kuangalia mke wa mwanakondoo ambaye ni kanisa, kuthibitisha yale yote nilikuwa nahubiri, kwamba yote nilikuwa nahubiri mahali hapa, kusudi langu ni kukufunulia kwamba ni mume na mke ni mfano wa Kristo na kanisa, kwamba mume ni Yesu, kanisa ni mwanamke. Hiyo ndio maana ya halisi. Ndoa ya hapa duniani ya mfano ina mwisho. Ndoa ya kumwamini Yesu ya mbinguni ni ya milele. Ukifunga ndoa na Yesu utaishi milele, hautakufa. Haleluya! Sura ya 19 Ufunuo mstari wa 7, nitasoma kwa jina la Yesu mpaka wa 9. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Haleluya. Kwa hiyo hilo vazi la bibi harusi ambalo atavaa huyu bibi harusi mke wa mwanakondoo, ambaye mwanakondoo ni Yesu, hiyo kitani nzuri ni matendo mema ya watakatifu. Hawa watakatifu ndio mke wa Yesu. Inabidi wavae shera ya harusi. Hiyo shera ya harusi ni matendo mema ya watakatifu, ni kutii neno la Mungu na kuishi kulingana na neno la Mungu linavyosema. Haleluya. Nasoma mstari wa 9. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi. Heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hapa nilikuwa nasoma kuthibitisha harusi ya mwanakondoo ambayo Yesu atafunga na kanisa. Na ukifunga na Yesu harusi unapata uzima wa milele. Na vazi la harusi hiyo ni matendo mema ya watakatifu. Wewe Mkristo ambaye unaishi kwa kutii neno la Mungu na kufanya vile Mungu anasema, hayo ndio matendo mema, hayo ndio vazi, hiyo ndio shera ya harusi yako na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, baada ya maandiko haya nilikuwa naenda nasema naleta maandiko, mafundisho magumu, na yale mafundisho magumu yameanza, lakini kusudi la haya yote ni kukuonyesha kwamba sasa tunaenda kwenye mafundisho magumu, lakini tunaonesha sasa kanisa la kweli litakaloamini ukweli pasipo kuchanganya na uongo. Hilo kanisa ndio mke wa Yesu Kristo, na hilo kanisa ndio linakwenda kwenye unyakuo. Lakini lile kanisa ambalo linachanganya uongo na ukweli, hilo ni kanisa kahaba, hilo halitanyakuliwa, kwa maana tuko siku za mwisho, tunakwenda kwenye unyakuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo niishie hapa, kwa muda na masaa haya niishie hapa. Usikose kusikiliza mfululizo wa mahubiri haya uweze kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naenda kusema namba zangu za simu. Mimi naitwa Pastor Wilfred Isaya Mwakatage au Wilfred Isaya Mwakapila. Niko kwa ajili ya kuletea uzima. Mungu alileta duniani kwa ajili ya kusema ukweli tu. Nikimaliza kusema ukweli nitaondoka katika dunia hii.
Siku zimesalia chache, nitaondoka, sitadumu milele. Kwa hiyo wewe tega sikio upate uzima, yakikupita haya unakwenda kuhukumiwa. Haleluya! Basi nataja namba zangu ya simu kwa ajili ya mawasiliano. Namba ya kwanza ya Voda ni 0757 19 74 88. Na namba ya pili ya mtandao wa Tigo ni 06 76 19 88. Bwana Yesu awabariki. Msikose mfululizo wa mahubiri ya namna hii muweze kupata uzima wa milele, kwa maana naendelea kusema kuhusu siri ya Kristo na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.